Patikana.
Mm.
Na kila kitu tunawekea Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya nini? Atafungua njia.
Eh.
Msijali, wacha sisi tuende tu kwa maombi. Shetani mwenye amesimama mbele aondoke katika jina la Yesu. Najua Baba atapatikana, sababu wewe ndio Mungu wetu.
Guys, welcome back to Kito Smart KE TV guys. As you can see today niko hapa na Ricky na niko na Piri Hope. Watu wengi mnajua Piri by the way. Sister to Kito. Okay guys, we are trying our best so far. Tumetry, tumewekea hizo CCTV na tuna try kufollow up Kito. Guys, mamake Kito bado tulimwambianga hii story about Kito kupotea, about hizo ma CCTV and we are hoping for the best. So guys, today najua watu wengi hapo mnajiuliza why are we here? Tuko hapa kwa lengo moja. Okay guys, we are here kuambia mama Kito like we just need her prayers cause hii mission yenye tunaenda kuanza ni ngumu sana. So sisi tunataka tu atuombe ndo tukianza hiyo mission yetu ya kwenda kurescue Kito ule kila kitu kikuwe poa. Juu hatujui hawa watu wako na silaha gani na hatujui wako wangapi. As you can see guys, kwa CCTV venye tuliona walikuwa wawili na warastas, na hatujui hii kidnap yao inakwanga na watu wangapi. So guys, tunataka tu mtuombee, bado we are trying ku reach mama Kito hapa sahi, then tumcall pia atuke kwa maombi. Anyway guys, sitaongea mingi, let me hand over to sister Kito pia aongee 1 2 3 before to continue with our mission.
Okay, hey guys. Ni Purity, venye mnanijua. Aki kusema kweli sahii niko low hadi niko stressed, juu hadi sijui brother yangu penye yako anafanyiwa aje. Hatujui kabisa. So hadi yani niko stressed kabisa, niko upset. So tulikuwa tunataka tuongee na madhe, tumwambie juu pia najua penye yako ako stress, hana amani, mtoto wake hata hajui kitu anafanyiwa. So tulikuwa tunataka tumwambie, tumpigie tumwambie venye tunaweza saidia ndo hata asikuwe hiyo na ile stress na ile pressure sana. So tulikuwa tunataka kufanya hiyo mission ya kwenda kumtafuta. Sasa hata hatujui tunatoka saa ngapi, lakini tutawaambia venye kutakuwa. So aki mtuweke kwa maombi, mtu support wenye mnaweza kutusupport hapo hivyo. Tunataka kwenda kumtafuta. So hadi niko stressed. Yaani hata sijui, sijielewi venye mnaniona hivi niko confused. So sijui kama Ricky uko na kitu unaweza ambia watu at least.
In fact hata nyinyi mmetake charge but ni sawa tu. Mi by the way sina most ya kuongea. Yeah, ni kutrack tu msee tuone place yako. Hadi mimi bana nimekaa siku kadhaa bila kufanya content na yeye ama kuongea kufanya shughuli zetu tumeweza kufanya. Nilikuwa nimekaa naye 2 weeks lakini sasa inakaa sio poa, si feel fiti by the. Yeah, leo I think tuliambia na afisa leo ndio tutaenda maybe usiku. So tulikuwa nataka tu update tu madhe ya Kito. Niko hapa na sister yake na tuko na Dashi. So tulikuwa nataka tu update tu mzazi. Na tulikuwa nataka hata turekodi video tukimupdate before tuanze the mission. Mission tulikuwa tumwambia na afisa tutaenda. Msema tusi disclose sana information kaa hizo. So some things will be tutakuwa tunaziweka tu kama classified kidogo. Juu tumeona pia tukiexpose vitu mingi sana. Yeah, unajua pia jamaa wanaangalianga hii channel. So watakuwa wanajua movement zetu sana. So much of the thing tutakuwa tunacheza underground. Yeah, but leo nikiwa hapo na hawa sister yake na Dashley, nataka tum reach out tukiwa tu kwa nini kwa set, tum update alafu atuweke tu kwa maombi tukiwa huku Nairobi, atuweke kwa maombi. Tukienda hiyo hunt mission ya kutafuta kijana, like unajua maombi ya mzazi inakuanga very crucial sana. Yeah, so tulikuwa tumwambie tu leo ndio tunaenda mission, tutasema ni time, alafu yeah, kuweke tu kwa maombi alafu kila kitu itakuwa poa. So hadi mimi sina mingi, ni venye tu like I'm very that low, low sana, like Sasa ni siku kadhaa sijaonana na beshte, nimezana kuonana naye tukuchapa naye shughuli. So acha nipe tu sister yake, nataka tu lead to call madhe. Yeye ndiye atatulead tukicall madhe, sio sisi. Unajua mimi ni director yake na huyu Dashli tu hata kwa majuana before sana. So sister yake ni yeye anajuana na mom, yeye ndiye atalead hapo kwa kucall. But tutachangia kidogo tu tumwashue, alafu yeye atuombee. Unajua pia hatutaki mom apanic sana, si ndio? So utatulead.
Eh, nitawaleta.
Simu iko wapi ama hebu shika. Okay. Ndio. Okay. Sawa. Uko ready? Tuko
So guys, tunapigia mam atoke kwa maombi, at least pia tumtie moyo asikuwe hivyo stress sana, tujaribu venye tunaweza pata Kito. Sasa acha tumpigie simu.
Halo.
Hello mom, habari?
Hey, mzuri sana.
Umeamka aje mom?
Nimeamka vyema sana.
Sasa mama, about story na Kito. Hello mom.
Nimesikia.
Kito about story yake hivyo hajapatikana bado.
Eh.
Sasa niko hapa hivi na Dashli na ule director wake Ricky.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tunataka tusaidiane at least tumtafute tujue mahali yako, lakini sasa hata pia si hatuko sure place yako, lakini sasa tulikuwa tumejitolea, tulikuwa tunataka tumtafute.
Eh. Eh. Uh-huh.
Sasa mam, tulikuwa tunataka at least utuweke kwa maombi ndio tukienda hivyo hata at least Mungu atusaidie njia zifunguke huko hivyo, utuombee, hata uombee hao maaskari, hiyo DCI pia.
Mm. Eh. Mm.
Yaani tulikuwa tunataka tu tuweke kwa maombi at least utuombee juu hadi huku hatuna amani juu si unajua Kito ndo amekuwa ananisupport kila kitu, everything, shule, wapi wapi. Na sasa hata pia mimi huku hivi niko tu stress juu mimi ndo nilikuwa karibu yake kama dada yake hivyo, saa na feel kama niko lonely hivyo.
Eh. Mm.
Sa at least mom, tulikuwa tunataka utuombee at least tukienda kumtafuta,
Mm.
utufungulie tu njia hivyo, utuombee at least tu tumweke kwa maombi. Hadi niko hapa hivi na Ricky na Dash.
Eh.
Eh.
Sasa kabla hatujaomba, hata nyinyi wenyewe mjiweke kwa amani.
Mhm. Eh. Eh.
Imani tu ndiyo itafanya kila kitu.
Mm.
Hata mimi ile story yenye nilisikia huyu amepotea, moyo wangu inafikiria tu atapatikana, na kila kitu tunawekea Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya nini?
Mm. Mm.
Atafungua njia.
Eh.
Msijali, wacha sisi tuende tu kwa maombi na kila mtu afungue roho yake.
Mm. Eh. Sawa mama.
Sasa tuanze kuomba.
Mhm. Sawa.
Asante Baba, asante Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekuja mbele zako kwa ajili ya siku ya leo. Naishukuru kwa sababu ndio Mungu ulioongoza kwa hii siku tukuje mbele zako. Baba, nimekuja mbele zako kwa huyu mtoto Kito. Najua Baba, pahali ako wewe umemzingira na damu yako takatifu. Hata wenye wanamtafuta huyo DCI, maaskari wenzake, maaskari huko, alafu na hao watu wenye wanatafuta hawa wenye anafanya haya kazi, Mungu wangu wewe mwenyewe waongoze, kuwa mbele zao. Najua Baba, hakuna kingine chenye tunaweza kusimama mbele yako kama sio wewe, hakuna mwingine. Wewe ni Alfa na Omega ndani ya maisha yao. Hata mimi mzazi Baba, nimejifungua mbele zako nikisema Baba, atakuonekana katika jina la Yesu. Shetani mwenye amesimama mbele aondoke katika jina la Yesu.
Najua Baba atapatikana sababu wewe ndio Mungu wetu. Asante mtetezi. Kwa siku ya leo najua Baba DCI mwenye vile atatoka na hao wenzake wenye wanatafuta yeye. Baba, najua Baba siku ya leo wewe mwenyewe ufungue njia na aonekane. Naombea wenye Baba wanaangalia hiyo nini YouTube yake, mafasi wake wote, Baba Mungu wangu. Na waomba Baba wafungue njia pia, watafuta watu wamtafute, wamsaidie kumtafuta Mungu wetu. Asante mtetezi, sababu najua itawezekana. Wewe ndio Mungu, hakuna mwingine mwenye unaweza kuomba mbele yako. Najua Baba siku ya leo itakuwa vile wewe mwenyewe umepanga. Baba, hata sisi huku nyumbani tunaenda kufunga, najua Baba wewe ndio Mungu na itaonekana. Mungu wetu najua Baba ataonekana katika jina la Yesu Kristo. Asante mtetezi. Yenye sitaomba najua Baba wewe ndio mwongozi wetu. Asante mwana wa Mungu. Ni machache katika jina la Yesu.
Amen. Ni sawa mama, asante kwa maombi. Acha tuendelee kujua in case of anything lazima nitakupigia, nitakupea information.
Lakini mimi najua tu Mungu atafungua njia kwa hii siku moja mbili tatu.
Eh.
Najua tu ataonekana.
Sawa mama, hata
Na akionekana mnijulishe.
Sawa mama.
Haya.
Sawa.
Shukrani lao wenzake wote nimeweka kwa maombi.
Sawa mama.
Sawa mama, tumesikia.
Haya, sawa baba.
Sawa.
Sawa mama.
We, at least kumbe mama hajapanic sana, si ndio?
Eh, at least ako na ile hopes. So guys, pia nyinyi mtuweke kwa maombi. At least tukienda huko hivyo mkuwe na imani atapatikana na atakuwa sawa. So acha si tuende tujaribu, then tuta update in case of every information ama in case of anything tuta update tu.
Oh, dash.
Okay guys, hope mmesikia mamake Kito. By the way, hopes, by the way, we believe. Unajua kitu mtu anaamini inafanyika. So mama Kito ameamini Kito atapatikana akiwa salama. So guys, what I can say is that like nawashukuru tu sana kwa wale mmekuwa mkitu help hapo na bado wengine wenye wanaendelea kutusaidia. Aki guys, ukitusaidia kitu tuta appreciate tu sana. Juu mission tunataka kuanza ni kali sana. Anyone mwenye ako hapo hivyo mwenye anaweza like kusaidia in anything, maybe fare, vitu kama hizo, tuanze hii mission ya kuenda ku rescue Kito cause it's today. Tumecommunicate na DCI, though he's not here, but ametupea information kuwa leo we are going to rescue Kito. Pray with us na mtu help hapo hivyo, tutashukuru sana. Guys, mi sina mengi ya kuambia, like nataka tu niwashukuru. Muendelee na hiyo roho zenyu nzuri. Kwa wale mnatuma hapo comments mzuri mkitakia Kito mazuri, pia you appreciate so much. Kwa wale pia wako hapo hivyo, kuna wengine bado wanashuku dash dash, I'm not dating with Kito, that's it. So msichukulie vibaya, I'm just here to help him like my friend. Yeah, yeye ni rafiki wangu wa Nairobi na mimi I believe everything will be okay. Na Kito akipatikana nitashukuru sana. Nitashukuru usaidizi wenyu na nitashukuru everything mna make effort ndo tukamilishe hii mission. Before nimalize, Ricky, you can tell them one or two before we close.
Okay. Okay, mi kwanza acha nishukuru kwanza online community, wale ma friends wa Kito. Unajua Kito by the way hata sikuwa najua Kito ako na friends manzee, very strong, supportive sana. Mpaka wanamchukulia kama their own brothers. Kwanza naona hii manzee, you guys are very amazing supporting this guy, mmemsupport, msupport kwa channel yake. Hadi sisi huku sasa kwa ground, really kwa ground, nikiona familia yake na mabeshte zake, naona nyinyi mnatusupport vibaya sana with words, encouragement. Naona tu kwa comment section venye mnaomba. You guys, you are very really amazing. Naona mko amazing sana. Nawashukuru sana kabisa. So keep praying manze. Mama amekuwa kwa maombi, mwendelea kutuombea hapo hivyo nje, mkicomment, mkituombea, mtuku encourage. At least sisi wenye tukaa kwa ground. Hadi mimi unajua Kito vile alipotea pia mimi nilikuwa nimeingiza baridi kidogo. But kusema tu comment vile mnani encourage ni nini, mama anatuombea. Tunashikana mikono. Unajua sasa hizi like ni sister yake tu na mimi beshte yake tu. Ndio tulikuwa tuliko na Kito around. Unajua Kito ana marafiki wengi. Alikuwa na enemies wengi sana.
Sisi warafiki tuko wachache huko kwa ground na wale online community, wale the family mnamsupport, mnamsupporting whichever way with the word and everything. Nasema thank you sana, muendeleze kumsupport huyu kijana na mimi niko sure atapatikana na life itarudi tu normal. So we mi hadi sina mingi. Utaongea kitu?
Mi kitu naweza waongea tu maybe tu guys, tafadhali tu mtuweke kwa maombi. Alafu wale wa kutusupport wenye mtatusupport tuta appreciate sana. So thanks for your time. Msisahau kutuombea tafadhali.
Maombi bana, tuombee na good encouragement please.
Maombi tu.
Unajua your comment pia ina matter a lot to us. The more mnatu encourage inatusaidia. Msikuwa mnatudis, bado sisi we are young and growing. So support with good words, encouraging us, we grow. Yeah.
Yeah.
So guys, hatuna mengi ya kuambia, tutakuwa tuna update everything yenye itakuwa ikiendelea. Tukienda huko hivyo we will record venye tutaanza journey yetu hadi venye tutamaliza. Usitoke hapo hivyo, keep tuning in, ndo nitakuwa tunakuletea everything yenye itakuwa inaendelea. Anyway, sina mengi ya kuambia. Have a lovely day and bye.
Bye.
Bye.